Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo na kukaribisha mimi ambaye ni Bulbul, ukaribie kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Liyatmainna Qalbi, yani ili moyo wangu utulie, kinachokuja mubashara wakati huu. Lakini pia kama unavyonijua, kama kawaida yangu kwamba si peke yangu katika kuletea matunda haya ya kutuliza moyo wako, bali ninakuwa nipo na daktari mwalimu wangu, mwalimu wetu Salim Qahtani, naye pia tayari yuko mjengoni hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wewe daktari?
Wallahi namshukuru Allah kabisa kabisa.
Salama kabisa. Karibu sana Sheikh, karibu sana, karibu kwa mara nyingine tena.
Shukran, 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 shukran.
Msalimie mtazamaji, lakini pia utuambie leo umetuandalia nini?
Inshallah ndugu yangu mtazamaji wa kipindi cha Liyatmaina Qalbi, na kuamkia mamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuhu, kwa niaba ya mtazamaji wa Africa TV.
Naam.
Na daktari, tumejifunza mengi sana kutoka kwako na hasa kuhusiana na miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tungependa leo kufahamu kuhusiana na miujiza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza tumeona ni miujiza, lakini pia nakumbuka awali ulituambia kuhusiana na maana ya miujiza, lakini pia tunataka tufahamu masharti ya miujiza, kwa sababu kuna kipindi tueleza namna ya kutenganisha, lakini sasa tunawezaje kutenganisha? Tunawezaje kutenganisha kwa huu ni muujiza, hii ni karama, hii bwana, hii ni kiini macho hii.
Kutenganisha. Naam.
Si kama mimi siku nikaletea hapa watazamaji basi akasema kwamba huu ni muujiza naye, hapana bwana. Naam.
Katika baadhi ya ulama wamezungumzia kuhusu miujiza. Kwanza wameigawa katika maeneo mawili makuu makuu. Sema anwa'ul mu'jiza tanqasimu al-mu'jiza ila qismain. Yani miujiza ya kutambua kwamba huu ni miujiza ipo aina mbili. Kuna mu'jizat alhisia, miujiza unaweza ukaihisi, wasema mithlu al-Isra wal Miraj, inshiqaqu al-qamar, nabu al-ma, tende za Abu Huraira, chakula kwa kingi, maji, yani vitu ambavyo unaweza ukavihisi yani, na vingine unaweza ukavishika. Hii ni miujizati alhisia ambao Mtume Mwenyezi Mungu katika maisha yake hii ilipita katika sehemu ya kuizungumzia miujiza hiyo. Alafu kuna miujizati alaqliya, miujiza ya kiakili. Na hii kiukweli tutataka tuje tuizungumze hata mingine, mfano maombi nini hivi kadha, Qur'ani, haya tutakuja kuyazungumza sehemu yake. Lakini leo hasa tukizungumzia miujiza, tunazungumzia wanazuoni, ili iwe ni miujiza lazima uwe na vitu maalum. Yani utofautishe baina ya uchawi, utofautishe baina ya kiini macho kama vile mazingaombwe, kwa sababu kuna uchawi. Kama mfano chukule mathalan miujiza ambao aliona Nabiullahi Musa ya fimbo kwamba atupe afu itageuka itakuwa nyoka. Wale kuitupa tu faidha hiya hayatun tas'a, ule ni miujiza. Sababu hata wachawi wenyewe wanatofautisha, wanajua kwamba huu ni uchawi na hii jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wachawi walitupa fimbo zao, walipozitupa zile fimbo, na Nabiullahi Musa naye akatupa vikamba vyao vikageuka nyoka. Nabiullahi Musa akaambiwa na Allah atupe fimbo yake ikageuka nyoka. Wachawi wakasujudu. Kwa nini? Jicho la takhasus. Yani mtu ambaye amesomea ile fani ni gwiji, anaona tungine hawezi kuona. Kwa nini wachawi walisujudu? Kwa sababu waliona hii sio ya kibinadamu, hii iko fauqa al-ada, wenyewe wanasema ipo zaidi ya mazoea, wakasujudu. Na vitisho vyote walivyoambiwa kwani walisujudu, waliogopa aina takhasus. Na mimi na pia ni wito kwa wale ambao wana takhasus zao wasiende kwenye mambo mengine. Takhasus yako kama umeibobea usiende kwenye mambo mengine, sababu itakufungulia vitu vingine. Leo umesomea kitu fulani ufanya kitu kingine, huku unakuwa kipofu sasa, huku ulikosomea ulikuwa ndio kupeleka. Kwa hiyo katika shurutu al-mu'jiza ambao umeitaja, Ili kwamba tuseme huu ni miujiza, lazima upitie vitu vinne takriban hivi. Kwanza amesema antakuna almu'jizatu khariqat al'ada, uwe ule muujiza umekwenda tofauti na mazoea, ma'tada alayhi an-nas min sunan al-kauni wa dhahiru tabi'ia, yani umekwenda tofauti na walivyozoea watu katika sunanul kauni. Tukisema sunanul kauni tunazungumzia huu ulimwengu vile ulivyo, wa dhahiru tabi'ia, milima, sijui upepo, ni ikawa iko tofauti. Hii inaonekana kwamba huu ni moja katika sharti ya miujiza. Aidha an takuna mu'jiza maqruna bitahaddi, iwe umefanya challenge, yani umefungamana challenge, kama kitu fulani kifanya hivi maana kitakuwa ni hii, inakuwa kwa inaonekana ni muujiza. Mathalan almukadhibin au shakin an yatahadda biha an-nabiy kulla man kadhabahu, kwamba mtume afanye challenge yule ambaye kama mimi ni kadhaa, kama mubahala. Mubahala unajua? Na basi nikiongea katika ndugu yangu mtazamaji, kama naongea na mtazamaji. Mubahala maana ni kuja kufanya laana, kama mimi niko ndani ya haki au kama mimi nadanganya, basi niangamie mimi na watoto wangu na wake zangu. Alafu na yule anasema hivyo hivyo, laana ile ya kujombea na kizazi. Kwa hiyo na hii nayo afanye challenge mtume katika ule miujiza, katika jambo analolidai. Kama mimi nadanganya kwa hili, kutatokea kadhaa. Kama nasema kweli hivi. Kwa hiyo ukatokea miujiza kuswadikisha kile ambacho amekidai, hii inaonekana ni miujiza. Au vile vile kusitokee mtu ambaye anaweza akafanya kama vile, naam, akafanya jambo fulani kama alikuwa anafanya Musailim al-Kadhab. Musailim al-Kadhab ilikuwa akisikia mtume Mungu kamwombea mtu amepona, alikuwa ni mgonjwa, yeye ndo amtafuta mzima, hana chochote amuombea, lakini anaumwa. Na akiambiwa kama mtume Mwenyezi Mungu kafanya kadhaa hivi, basi yeye naye pia anafanya, naye kunatokea madhara mengine. Kama alikwenda kukuta kwamba kuna kisima kina maji, naye kaambiwa mtume kasomea maji, labda akafanyaje, maji akajaa, yeye akaenda akasomea maji akakauka. Kwa ile antakuna almu'jiza salima anil muaradha, kwamba ule muujiza ukose mtu ambaye atafanya kama vile umesalimika na muaradha. Bimaana fama amkana yuarid hadha al-amr wa yati bimithlihi batala takuna mu'jiza. Katokea mtu kaleta mfano kama ule, na ule sio muujiza tena, kiasi kwamba unatoka muujiza alafu hakuna kiumbe ambaye anaweza, kama unavyoona Qur'an. Lakini vile vile muujiza antaka ala yadi nabii min al-anbiya, kama muujiza uwe umetoka kwa nabii, sio wali. Tumesema wali sio inakuwa ni karama.
Hahusiki. Sawa sawa.
Kwa leo muujiza antaka ala yadi nabii min al-anbiya alayhi salam, muujiza utoke katika mikononi kwa nabii katika mitume wa Mwenyezi Mungu, huu tutausema ni muujiza. Kwa leo huwezi kwamba fulani ni muujiza sana yule, labda tuseme miujiza kwa lugha tu yetu ya mazoea, yani mustalah hasa wa kitaaluma, wa kifani, wa kisomi, muujiza unakuja kutoka kwa nabii.
Ya mazoea
Yanayofanyika kwa waganga, watu wa mazengaombwe na nini, kama unavyoita mazengaombwe, kini macho, lakini tutafanya vazi tu la kuwanyanyua sawa mazengaombwe, lakini ni kini macho, uongo. Unaona? Ama unafanya uchawi, sio ile ni shawadha, ambapo kutumia majini mawalii wanatoka. Kama mfano Imam Nawawi, imekuja katika baadhi ya riwaya, alikwenda kufungua kufuli ambayo imefungwa bila funguo, aliishika akasema bismillah, akaivuta ikafunguka, na haikuwa mbovu. Sasa ilikuwa mbovu, maana pale kitu kufuli ilikuwa mbovu.
ukasharibika yani.
Hapana. Kwa hiyo ikitokea kwa mja mwema inakuwa ni karama, fulani na karama. Ikitokea sifa hizi ambazo tumezitaja, hiyo inakuwa ni miujiza katika miujiza ambayo mitume wa Mwenyezi Mungu wanakuwa wanayo. Naam. Na labda tukiweza kuyazungumza kama hayo, utakuta kuna maeneo mengi sana kuonesha miujiza ya mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ambayo imeweza kujitokeza katika maisha yake. Naam.
Shukran sana daktari kwa kutueleza masharti. Nadhani hapo tumeweza kufahamu vizuri na namna gani ya kuweza kutofautisha kati ya muujiza lakini pia na ule ambao sio muujiza.
Lakini pia tukirudi katika masala mazima ya miujiza, kuna jambo ambalo limekuwa likitutatiza kidogo, na hasa kwa baadhi ya miujiza ambayo imetokea kwa mtume na wale ambao walikuwa kabla yake katika mitume. Kuna aya za Qur'ani zinazozungumza. Moja inasema kwamba Nabii Isa alifufua watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingine inasema kwamba mtu hafi mara mbili, mtu akifa amekufa moja kwa moja. Je, hapo kuna taaridhi au kuna uelewa ufahamu gani hapo?
Kwanza mimi nizungumzie misimamo miwili kwamba kiumbe huyu ambaye ilikuwa amekufa asili yake ilikuwa kama vile hakufa. Kwa watu sura yake inaonekana amekufa, lakini anaonekana yeye yuko kama ni kifo, kifo cha mpata mtu mara moja. Kwa maana ile yule mpaka kuja kusema amefufuliwa, yule alikuwa hajakufa. Angekufa yule asingefufuka kwa maisha hapa ya duniani. Lakini kauli ya pili kwamba yule amekufa, amekufa kweli, kwa sababu Qur'an imezungumzia kwamba yuhyi al-mauta biidhni, anawafufua waliokufa, na neno hili linachukuliwa katika hakika na sio nataka kufa, sababu kusema hivi kwamba almutawaffa au mauta, kiumbe ambaye ameshakufa shakata roho. Sasa kauli mbili hizi wal ilmu inda Allah, ambayo inaonyesha kwamba ni miujiza hasa ni kufa moja kwa moja, na kusema kwamba mtu hafi mara mbili, naam, ghaliban ndio Mwenyezi Mungu amepanga hivyo, lakini kunatokea miujiza sasa, kama unavyoona kwamba mwezi ulipasuka Mtume alipoomba dua. Kwa leo hata Nabiullah Isa alayhi salatu wasallam alipokuwa anapoomba dua, kiumbe amekufa, Mwenyezi Mungu labda amrudishe, anarudishwa. Na kauli hii pamoja na kwamba inaonekana, lakini inaonekana inafanana na miujiza. Kwa sababu sema huyu bwana alikuwa amelala tu, hajakufa huyu, nyinyi mnavyomuona kama vile amekufa. Sasa ile muujiza pia inakuwa sio mzito.
Kwa sababu tukirudi katika Taurati mathalan, inatuambia ukisoma Luka 8:50 na 55 inatuambia kwamba siku moja Nabii Isa alikwenda alayhi salatu wasalam, akakuta watu wanalia. Mtoto analia nini? Mtoto wa mfalme kafa. Akaenda mpaka ndani akawaambia msilie, lam tamut lakinaha naima, ye hajafa amelala. Je, tukirudi katika kauli hii ya Nabii Isa, na akaja kweli akamkamata mkono, akamkaribia, akamshika mkono wake, akamwamsha, akamwambia mpeni chakula ale, akala. Tukirudi katika kauli hii ya Nabii Isa, kama itakuwa ni sahihi, kwa sababu tunajua kama kitabu cha Taurati kimebadilishwa badilishwa kweli kweli, ila kama itakuwa haijaingia mabadiliko, je, itaingia katika kauli yako ya kwanza kwamba huyu alikuwa amelala katika mauti, atakuwa alikuwa amelala usingizi mzito au katika
Na ahsant, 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 ahsant. Na ndio mimi nikataja kauli mbili hizi ambazo zimekuja kwamba ile mauta kwamba ni mtu ambaye anaonekana kama vile amekufa, lakini kwa haizi kuamshwa kikawaida.
naam.
Lakini kauli nyingine sasa pana kuwa yule amekufa, amekufa kweli na roho yake haipo. Nabiullahi Isa anakuja na umuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu Mwenyezi Mungu kwa sababu kitabu kiangalia yuhyi, sio anawaamsha, yuhyi al-mauta biidhni, hawafufua waliokufa kwa idhini yangu. Na hapa pia ile sura ya miujiza yenyewe inaonekana ni kubwa zaidi kuliko hii kusema kwamba alikuwa kalala. Ukisema kama itakuwa alikuwa amekufa hasa, ndio inakuwa na nguvu zaidi, na wala haina taarudh, haina tutasema kukingana na kauli nyingine hii ambayo kwamba anayekufa anakufa mara moja. Naam, haikingani, sababu matukio kama haya yamezungumzwa na ile neno lipo. Kwa leo asli mwanadamu kifo chake ni mara moja, asli yake, lakini limekuja ndio imekuwa ni miujiza khariqa lil ada, imekuja kinyume na vile tulivyozoea, mtu amekufa. Naam,
Tunaweza kulinganisha na Ashabul Kahfi tukio kama hili.
Ashabul Kahfi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafisha au aliwaingiza kwenye usingizi.
Tukirudi kwa sababu tukiangalia katika Qurani ni kama aliwafisha, Kwa sababu hata yule mnyama wao nje alikuwa tayari na Qur'an inasema kwamba ameshabaki mfupa kama sijakosea. Baadaye akamwambia angalia nini mnyama wenu huyo hapo, namna gani tunavyomfufua, au kama nitakuwa nimekosea hapo shekhe.
La, katika tukizungumzia Ashabul Kahfi, Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali tukisoma, ukiangalia ile sura, walitiwa usingizi ambao inawezekana usingizi, sababu wale Mwenyezi Mungu anasema nuqallibu dhata al-yamin wa dhata al-shimal, wakiwa ndani ya usingizi, na usingizi wao kwamba Mwenyezi Mungu alipozungumza ulipelekwa kwenye masikio na sio kwenye macho, mpaka wanasema fanya dalili kwamba usingizi mzito hasa mtu anapata kwenye masikio, usingizi wa muda mrefu. Lafzi zimekuja kwamba ba'athnahum, yani kama vile walikuwa ni wafu, lakini wale walikuwa na neno kabisa, ni wazima. Hata macho yao haya ilikuwa yako wazi, hawakuyafumba.
Allahu Akbar.
Hata kama lau talata alaihim la wallaita min farara, ungewajitokeza ungekimbia. Sura yao ni sura kama vile wako usingizini tu. Naam, wallah.
Inshallah, shukran sana daktari. Na mtazamaji wa Africa TV, kutoka sasa tutakuwa na mapumziko mafupi kutoka studio, kisha baada hapo tutarejea.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi kutoka studio, sasa nikukaribisha kwa mara nyingine tena kwa moyo mkunjufu kama kawaida yangu. Sina kwa lugha sasa tunasema sina baya, na kualika tuendelee kwa sote kabisa kusafiri na mengi mazuri kutoka kwa shekhe wetu Dr. Salim Qahtan.
Naam.
Naam Daktari, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Jazakallah khair.
Tunazungumzia kanuni na masharti ya miujiza.
Ya miujiza. Naam.
Lakini pia hapa mimi kama nilivyokuomba ni kurudisha nyuma kidogo, na hasa katika miujiza ya manabii waliotangulia, na kama tumevyoona Isa na namna pia Taurati mathalan ilivyozungumzia. Lakini pia tuangalie pia manabii wengine kama Nabii Musa, lakini pia pamoja na nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Miujiza yao wote hawa pamoja tuseme na miujiza mingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado inaendelea, au kuishi kwake bado ni kule kule, au kumuondoka baada ya kuondoka wao?
Miujiza ya mitume wengi sana wakiondoka inaondoka, isipokuwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukulie miujiza ya Nabiullah Isa kutengeneza ndege ala hayati at-tayr, kutengeneza kwa udongo ala hayati at-tayr, umbile kama la ndege, alafu wanampuliza anaruka. Yule hachukui muda mrefu wala hazai. Ni miujiza tu kuonesha kile kitu na Mwenyezi Mungu alivyokuwa amempa fadhila ile, lakini yule hazai na wala hachukui muda mrefu, ili pia kuwe na utofauti baina ya yule na aliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliumbwa na Allah, anaishi, anazaa na mpaka leo bado wapo. Miujiza ya mitume ilikuwa inaishi na kukatika kuondoka kwao. Miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mingine imeondoka na mingine bado ipo. Mingine kwa inaondoka kwa kuondoka kwake, lakini mingine ipo mpaka ila akhiri azaman, mpaka mwisho wa dunia. Kama mfano Qur'an. Qur'an itabaki kwa muda mrefu mpaka akhiri zamani, mwisho mwisho huko ndio itakuja kunyanyuliwa na iondoke. Lakini baadhi ya miujiza itabaki kama tulivyokuwa tumeona. Naam.
Naam, shukrani sana. Na katika hapo hapo daktari, miujiza ya Mtume tunaona sallallahu alaihi wasallam imedhibitiwa katika isnadi, historia na vitabu pia. Lakini miujiza ya mitume wengine tukitafuta kimaandishi naona hatuipati. Je, tunaruhusiwa kuisadikisha moja kwa moja au kuikadhibisha moja kwa moja kwa kutokana na kukosa historia zake kamili?
Takriban mazungumzo ya miujiza au ya mambo yoyote yale ambayo yanatokea katika Mayahudi na Manasara kwa ujumla, kwamba La tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwasadikishe moja kwa moja na wala msiwakatalie moja kwa sababu, hasa vitu ambavyo vinakuwa havina uhakika. Msiwasadikishe moja kwa moja kama jambo hili limepita, na wala msiwakadhibishe moja kwa moja. Uhadithu an bani Israil wala haraj, lakini zungumzeni kuhusu habari zao, hakuna shida, isipokuwa tu tatizo kwamba msiwasadikishe moja kwa moja katika habari ambazo hazina mashiko, wala kuwakadhibisha ambazo hazina mashiko kwetu. Lakini kama jambo likija likiwa lina mashiko na mafunzo yetu, sisi tunakuwa tunalibeba na kulifanya kama jambo hili limesihi. Na shida iliyopo kwamba vitabu vyao wamevitia mikono, vitia mikono na kuweza kuzumbua mambo ambayo takriban mitume yao hawakuyafanya wala hakuweza kuyafundisha.
Shukran sana. Na tumeona katika miujiza ya mitume ni vitabu ambavyo wamepewa kama ambavyo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni miujiza. Na je, vitabu hivi ambavyo vimetangulia kabla ya Qur'ani na vyenyewe tunasema kuishi kwake ni kama kwa ICU, kwamba kupo kama hakupo. Je, sisi kama Waislamu tuamini kama jina la Injili lilikuwepo au tuamini hii ambayo tunaambiwa ni Injili pia?
Tuamini kwa ujumla, tuamini kwa ujumla yake ni kitabu cha Allah subhanahu, lakini zile tafasili za ndani la yale yaliyomo ndani mule, lakini tunaamini Injili, tunaamini Taurat, sababu ni vitabu Allah kavishusha kwa manabii wake. Tuje tukiviingiza katika utendaji wa ndani kabisa hivi vitabu, tunasema kwamba tuamini kama ni vitabu vya Allah kwa ujumla wake, na kwa Mwenyezi Mungu amevishuka kwa mitume wake. Tukiingia yale maneno ya ndani moja moja yale ndio inawezekana kwamba tutaingiza katika hayo kanuni kwamba la tusadiqu an bani Israila wala tukadhibu, lakini hadithu an bani Israila wala haraj, msiwasadikishe moja kwa moja wala msiwakadhibishe, lakini zungumzeni kuhusu bani Israila wala haraj. Wale likipatikana neno kwenye Taurati au kwenye Injili naendana sawa na Qur'ani na mafunzo yetu, naam, tunalibeba ala rasi wal ain, na itakuwa hakuna makosa kwa upande wetu.
Shukran sana. Kwa hiyo ni kumfahamisha mtazamaji wa Africa TV kwamba kama alivyosema Shekhe, kile ambacho kipo kwa Mayahudi na Manasara katika Taurati na Injili ambacho kinaendana na mafundisho yetu tutakiamini, na kile ambacho hakiendani na mafundisho yetu tusikiamini moja kwa moja wala tusikikatae moja kwa moja, tuseme tu sawa, hamna shida. Kwa kauli ya sasa hakuna shida. Shukran sana. Na daktari, pia katika swala hili
Naam.
wakati tunaona kwamba miujiza ilikuwa ikitokea nyakati za mitume na miujiza imefungamana na mitume, lakini pia tunasema baada ya miujiza
Kuna karama.
kuna karama. Hii karama inakuwa kwa watu gani? Tumeona kuna baadhi ya mashehe nao wanasema kwamba wana karama, lakini pia kuna baadhi ya wazee wetu ambao tunasema kwamba hawa hawana asili ya ushehe kwa namna moja nyingine, pia nao wanasema kwamba wana karama. Hili liko vipi?
Kwanza karama tumeshuka angalau kwa sababu tufunge mitume wanapewa nguvu na Allah kwa miujiza, na hawa wafuasi wao ambao nao wamechukua majukumu ya mitume, na Mwenyezi Mungu anawapa vitu karama, karamatul auliya na karama za auliya, kwamba hii mpaka hii ni karama. Mtu maisha yake anaishi vipi? Yaani wewe watembea kwenye maji hauzami, na kanyaga juu kama uko kwenye ardhi, lakini maisha yako utakuona waishi vingine, huendi sambamba na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hatuwezi kuita karama. Na ndio maana kwamba Ibn Taymiyyah rahmatullah alipozungumzia kwamba auliya arrahman wa auliya shetani kwenye kitabu kile chake kwamba vipenzi vya Allah na vipenzi vya mashaitani, kazungumzia masala kwamba msiite karama mpaka muangalie mtu maisha yake anavyoishi, unaishi vipi? Sababu kufanya tukio khariqa lilada ambao umefanya hivyo tukaita karama, karama nake kutoka kwa Allah, lakini wewe mwenyewe unaishi vingine, haiwezekani kuwa ni karama. Bali pia inawezekana kuwa ni adhabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kukupa istidraj, kukuvutavuta kwamba uwe unasikia raha na vile vitu unavyovipata, lakini huwa hasa ni mtihani kwako. Kwa leo Karama zipo zinatokea kwa waja wema, na kuna waja wema wengi ambao zimeweza kuwatokea kama vile Abu Bakari, kama vile Omar na wengineo, ambazo wamezifanya zikaonekana ni karama kwao. Naona karama za Umar bin Khattab, watu wameandika vitabu kama hivyo, karama za Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Lakini kiupande wa watu wengine nao kuna hizi shawa ambazo zinajitokeza kwao, na labda nikigusa katika baadhi ya karama kama vile karama ya Umar Khattab kuzungumza na jeshi akiwa mbali, yeye yuko kwenye mimbari huku, Allah akamuonesha jeshi vile lilivyo kule, na akapiga ukelele, sari al-jabal, sari al-jabal. Naona. Au karama nyingine kuja kuoneshwa kifo chake kwa kupitia ndoto. Akasema inni ayuha nas ni raaitu dika naqrata au naqratain, nimeona kuku amekuja kundokoa mara moja au mara mbili, akaashiria ile sehemu. Naona. Na wasema hivi yule aliyopiga hakuvuka lile eneo ambalo kaashiria. Yaani mtu anaota kifo chake anawaambia watu, fa in ujiltu, kama nitawahiwa kabla sijasema, basi watu sita wale waikeni wachague kiongozi. Kama itakuwa kumetokea lolote, sijatoa maelezo yoyote. Hayo yote tutazungumzia wanafunzi masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameishi na Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Kwa leo zinatokea kwao. Tukazungumza na Imam Nawawi, tukazungumza na wanachuoni mbalimbali. Naona. Kwa hiyo tunaonyesha ni karama ambazo zilizokuwa. Maana mwanachuoni Imam Al-Qurtubi asema kwamba mimi nafukuzwa na watu. Nikafukuzwa, nikasoma aya tatu, kwa sababu mwanachuoni bingwa wa tafsiri ya Qur'an. Nikasoma aya tatu, mimi naogopa nikazisoma akafanya tu kama ni masuala ya uganga za kujificha na mambo maovu.
Tusomee tu Sheikh, na sisi tupate chochote kitu.
Kuna mtu anaweza kaona kwamba hizi ukishazisoma ndio uonekane.
Asi.
Kwa leo Imam Qurtubi sema nikafukuzwa nikazisoma, nikaona mimi nitakamata sehemu nyeupe nikakaa. Asema walikuja mpaka ile sehemu mimi nilikuwa nimekaa pale. Haya wasema yuko wapi, yuko wapi? Mimi nawasikia. Wakaenda wakarudi, warudi sema yule sio mtu. Nawasikia. Na mpaka sema Ibn Qurtubi hizi aya tatu hizi mtu akazisoma hizi kweli kama itakuwa hajafanya dhulma atajificha na macho ya maadui. Ambayo ni naweza kuwa nazijua mimi.
Atupatie na sisi tuweze kupata chochote kitu daktari.
Naam, kwa hiyo
Hata mtazamaji kidogo na yeye ajifunze kwamba kitu kipya katika akiba.
hasa pia inawezekana pia una yakini hiyo. Wewe wazisoma huna yakini, inawezekana
Sasa ndio hapa tuko tunajifundisha, na katika tunajifundisha ni kwamba tumeona pia miujiza, tumeona pia karama kwa watu wema.
zisikusaidie. Naam.
Kwa na sisi tupate hilo, lazima inabidi na sisi tushajua, tukijikita huko tukukumbuka kwamba tushakupata chochote kitu tunakitumia
Basi haina shida, tutakuja kuitaja kwenye sehemu ya adhkar za dua.
inshallah.
Tuingie katika sehemu nyingine ambayo labda hii pia ilikuwa ni istitrada kutoka katika maudhui, lakini kwamba tukishuka kwenye karama tunakuja na hii ambayo tunaizungumzia hii ambazo ni zinaitwa ni shawadha, maana yake ni machafu ya shetani kwa kufanyia watu wake hizi, au kama tunaziita kwamba ni karamatu shayatin. Zipe jina tutakazozipa, lakini kwamba hii inahesabika kwamba ndio umeshuka sasa hivi. Tusihadaike na vitu ambavyo viko tofauti. Ibn Taymiyyah kipindi chake kulikuwa na watu walikuwa wanaingia kwenye moto afu hawaungui, wanapita. Ibn Taymiyyah ni katika baadhi ya wanaochuoni Allah akawapa maarifa makubwa sana. Akamwambia haina shida, naomba watu tuwe pamoja alafu tuingie pamoja kwenye moto, lakini kuna vitu vifanye, waoge wawe wasafi kabisa, alafu wapite. Wakishapita ile kuungua na mimi nitapita. Kumbe wana mafuta wanajipaka, yale mafuta yale akipita kwenye moto hawezi kuungua, madamu apita tu waungue.
Allah. Allah.
Ibn Taymiyyah akaligundua, sema waoge kwanza, na wakakataa. Kwa hiyo tunakuja kuangalia, kumbe kuna watu wanafanya kiini macho, alafu watu wengine wa kawaida, mtu kupita kwenye moto sio jambo la kawaida, hata kama ni leo yani kiambiwa kapita ile kwenye moto. Sasa kuna mafuta kwa anajipaka, hata sijui mafuta mpaka sasa kama bado yapo au vipi. Lakini Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi baada ya kulijua hilo alipoambiwa akakataa.
Allahu akbar.
Naona.
Si mchezo, si mchezo.
Jazakallah, jazakallah khair.
Shukrani sana daktari.
Jazakallah.
Allah akulipe kila la kheri. Kwa kweli hapa tumejifunza mengi zaidi.
Amin. Amin.
Na hasa tunapoambia kwamba huyu ana karama, huyu ni nani nani, lazima kwanza tuchunguze kwanza
Tuchunguze maisha yake afu tuangalie pia kuna vitu gani anavyovifanya ambavyo mpaka.
anavyofanya. Sawa sawa. Shukrani sana daktari, mimi niseme asante sana na Allah akulipe kila la kheri.
Jazakallah. Amin. Amin.
Na nadhani tumefika tamati katika siku ya leo. Inshallah, mtazamaji wa Africa TV, mpaka hapa ni namruhusu shekhe wetu, mwalimu wetu kwenda kuendelea na majukumu mengine, na sisi tunasema kwamba hatuna la ziada, na asante kwa kuendelea kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa. Nikwambie tu kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuruka kwa matangazo haya, sina la ziada. Bulbul ulikuwa nami, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.